Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site, wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu. Sifa za viwanja hivi ni karibu na barabara kuu, huduma za kijamii zipo kama hospitali, maji, umeme na masoko.
Niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zilijiri na zinatakazo taraji kujiri kwenye michezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Computer. Niko na Brother Shebi nyuma ya kamera ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa ufasaha kabisa. Huyu Shebi meneja wa saluni ya J&R Mtita Unisex Salon katika tawi la Kigamboni Mikwambe Mali Asili. Leo niko na meneja msaidizi wa hili tawi la Kigamboni Mali Asili na Mikwambe hapa kuweza kuzungumza naye Brother Sef mambo mengi zaidi ya kimichezo. Kama bado hujakwisha kusubscribe YouTube channel yetu, subscribe kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV. Brother Sef, ni aje?
Fresh, mambo anasemaje?
Fresh kama kama mwanangu.
Amani, habari za mwaka mpya.
Safi kabisa, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tuko bomba, hofu kwenu tu.
Sisi tunashukuru Mungu, tupo ofisini salama na wafanyakazi wenzetu, kazi iendelee.
Vipi mjengoni hapa? Maana hiki kipindi cha wanafunzi kwenda shule waga mko bize sana. Vipi mjengoni hapa?
Wajomba wengi sana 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 sana. Yes, ndio kipindi chao hiki. Kwa hiyo ukashangaa ukiwa kama kinyozi. Yeah.
Sawa, mimi kitu ambacho nafurahi na napenda kutoka kwenu namna ambavyo mnawahudumia wanafunzi kwenye kipindi hiki. Hambagui, lakini mnawapendezesha kwa hali. Siri ya mafanikio.
Siri ya mafanikio kwanza kuikubali kazi unaoifanya, kwa sababu ndo kazi yako. Kwa ukiwa kazi yako, maana uchagui mdogo, mkubwa, mzee, kijana, hivyo yani. Kwa hiyo unamhudumia kila mtu kwa nafasi yake na kwa ubora ule ule. Yeah.
Sawa sawa Brother Sefu. Kwa namna mtu ambaye anahitaji kuweza kufahamu kuweza kufika hapa kwenye tawi lako Mikwambe Kigamboni, anafikaje fikaje?
Kwa anayetokea maeneo ya Kongowe, Twangoma, Mwandege, kwa maana barabara ni moja kwenda Kigamboni na kituo cha kushuka kinaitwa Maliasili, kwa maana kuna kituo cha nyuma yake kinaitwa Chuo, baada ya Chuo Maliasili utaona jengo letu la J&R Mtita Unisex Saluni ni barabarani. Na anayetokea maeneo ya Kigamboni feri huku kituo ni hiki, lakini ukitokea upande wa Kigamboni kituo kinachoanza ni Mikwambe, baada ya Mikwambe unafuata Maliasili, utakuta kituo chetu cha J&R Mtita Unisex.
Sawa sawa, meneja Sefu, meneja msaidizi. Nikupe pole ndugu yangu, maana wewe ni shabiki wa Young Africans kindaki ndaki. Na jana bwana mmeweza kuangukia pua wananchi. Shida ilikuwa wapi?
Kwanza ingekuwa surprise kwangu mimi kumfunga APR. Ya, kwa kikosi kile ingekuwa surprise kumfunga APR kwa sababu APR hawakuidharau mechi, hawakuidharau mashindano kama Yanga walivyochukulia. Na mimi siwezi kusema Yanga wamewadharau mashindano, hapana, ila tu kulingana na kuelekea mashindano ya AFCON baadhi ya wachezaji wametoka toka wengi, ikawa kidogo kuna upungufu baadhi ya kikosi. Ya, kwa hiyo ni kitu cha kawaida katika mpira kwanza. Kwa hiyo mimi sikushangaa APR mimi kunifunga kwa magoli yale kwa mpira nilivyoangalia, maana tungepigwa zaidi hata goli 3.
Sawa, watani wanasema kwamba nyie mlikuwa na nguvu ya soda, mlianza kwa kishindo zaidi kuweza kupiga mabao 5, nguvu ikaanza kupungua, mkaanza kushinda bao 2, nguvu inapungua, mmepata sare ya bila kufungana, nguvu inazidi kupungua, mmepata kichapo kwenye hatua ya robo finali.
Ndo mashindano, unajua kwenye mashindano kwa maana kwamba kila mchezo na approach yake. Kwa maana mchezo wa kwanza, mchezo wa pili mpaka finali. Kwa hiyo ni kawaida, ni kawaida. Inawezekana mwingine kaanza na sare lakini ndo akaja kufika finali. Ni kawaida, sishangai. Hata kwenye ligi ni hivyo hivyo. Cha kusema tu kwamba kikosi kilichokwenda Zanzibar, matumaini yalikuwa hayo kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu akiangalia mtu ambaye alikuwa senior katika ile timu, labda unakosema Jonas Mkude, Zawadi Mauya ndo kidogo unakosema ndo hao ambao na wenyewe hawapati nafasi kikosi cha kwanza. Lakini wachezaji wengi ambao wengi wameenda kwenye nchi zao na wengine wamepumzika, kina Khalid Aucho kwa Uganda hivyo yani. Kwa hiyo sikushangaa kupata nafasi vijana B na ni wengi tu wamecheza.
Kama kuna kijana mmoja anaitwa Shaibu Mtita, beki mzuri tu anakuja. Kwa hiyo ni nafasi yao kuonyesha walichokuwa nacho. Tofauti na ndugu zetu Simba. Ukiangalia Chimaloni kule unamkuta, Kapombe unamkuta, Saido unamkuta, wengi tu ambao Bareki wote unakuta. Lakini Yanga ukiangalia ni wachache, na wao wachache unakuta waanze kikosi cha kwanza cha Yanga. Labda Max acheza mechi moja tu na mechi zote kumaliza kucheza. Yeah.
Sasa kwa namna mbali na kuondoshwa kwenye mashindano, kwa namna ambavyo umetazama vijana wenu hususan wa kikosi B, namna ambavyo wanacheza, inatengeneza tafsiri gani hapo baadaye?
Kwa jinsi nilivyoangalia yale mashindano kwa haraka haraka nitengenezea akili kwamba kocha Gamondi nadhani kama alitaka nafasi kwenda kuwatumia wale watoto apate kuwaona. Yeah, kwa sababu ukiangalia yani mategemeo ya mashabiki kuelekea ya mashindano tofauti na kocha alivyowatazamia. Kocha aliangalia kwa nafasi nyingine kabisa. Ndio maana ukiangalia hata mechi ya jana, japo tuliongozwa kuna muda, lakini alifanya sababu ya kuingiza vijana vile vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi iliniumiza baada ya dakika 90, lakini baadaye tena mimi nikaona kawaida, kwa sababu ile mechi kwanza ukiangalia APR wao walikuwa serious na timu yao. Ya tofauti na Yanga. Na anaweza kusema amejitahidi kwa goli tatu, ilikuwa zaidi ya goli tatu mzee. Zaidi ya goli tatu, lakini
Watani bwana, maneno anasema kwamba mmewakimbia watani.
ndo kawaida yao. Lakini Santana mwenyewe akijua balaa langu, mziki wangu ambao wachezaji waliotoka wanajua, tutakutana mzunguko wa pili wa ligi, afu ndo watajua ni mwakimbia au vipi. Lakini sio kwa mashindano yale pale nini ya Mapinduzi kikosi kile, hapana. Kwa mshabiki wa Simba mwenye akili timamu ambaye anajua mpira, anajua hii Yanga na hii na anajua kabisa hii ndio Yanga yenyewe hii. Yanga ucheza na Medeama ndio ile. Yanga ucheza na Al Ahly ndio ile. Yanga ucheza na Simba ndio ile.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.